Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Karibu kwenye mwongozo wetu wa kubadilisha anikilo katika Dyson V11. Katika video hii, tutakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kufanya mchakato huu kwa urahisi na kwa ufanisi. Kwanza, ni muhimu kujua kwamba anikilo ni sehemu muhimu ya kipanga hewa, na kubadilisha anikilo hii kutaboresha utendaji wa Dyson V11 wako. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha unapata anikilo sahihi kwa ajili ya Dyson V11 yako. Unaweza kupata anikilo kwa urahisi katika maduka ya vifaa vya nyumbani au mtandaoni. Kabla ya kuanza, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa kipanga hewa chako ili kubaini kama kweli anikilo linahitaji kubadilishwa. Hii inaweza kufanywa kwa kuangalia ikiwa kuna uvujaji wa hewa au ikiwa utendaji wa kuvuta umepungua. Baada ya kuhakikisha unahitaji kubadilisha anikilo, hatua inayofuata ni kuandaa vifaa vyako. Utahitaji tu screwdriver na anikilo mpya. Ni bora kufanya kazi hii katika eneo lililo na mwanga mzuri ili uweze kuona vizuri. Sasa chukua Dyson V11 yako na ipe mbali na umeme. Hakikisha umepata sehemu ya kuondoa anikilo. Kwa kawaida hii iko upande wa chini wa kipanga hewa. Tumia screwdriver yako kuondoa visi ambavyo vinashikilia anikilo mahali pake. Kumbuka kuweka visi ambavyo vimeondolewa mahali salama ili usipoteze. Baada ya kuondoa visi, sasa unaweza kuondoa anikilo ya zamani. Tumia mikono yako kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za kipanga hewa. Chukua anikilo mpya na uweke katika nafasi yake. Hakikisha imeshikilia vizuri kabla ya kuanza kuifunga. Sasa chukua visi ambavyo ulivyoviondoa na uanze kufunga anikilo mpya mahali pake. Hakikisha visi vimefungwa vizuri ili kuzuia matatizo yoyote yanayoweza kutokea baadaye. Mara baada ya kumaliza, ni vyema kufanya mtihani wa mwisho. Unganisha Dyson V11 yako na umeme na ianzishe. Angalia kama inafanya kazi vizuri na kama kuna uvujaji wowote. Ikiwa unafikiria kwamba huwezi kufanya mchakato huu mwenyewe, kuna huduma za kuchukua nyumbani zinazopatikana kwa urahisi. Hizi huduma zinakuwezesha kupiga simu na huduma ya kitaalamu ikaja nyumbani kwako kufanya ukarabati huu. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuamua. Kwa kumalizia, kubadilisha anikilo katika Dyson V11 ni mchakato rahisi na wa haraka. Kwa kufuata hatua hizi, utaweza kuimarisha utendaji wa kipanga hewa chako na kufurahia matumizi yake kwa muda mrefu. Hakikisha unafuata mwongozo huu kwa makini ili uwe na uzoefu mzuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.